Namkumbuka mama aliniambia nguvu ya kioo ilivyobadilisha maisha yake akiwa binti mdogo. Baba yao aliponunua kioo nyumbani kwao, alianza kusifiwa maneno matamu na vijana wa kijiji chao kwamba yeye ni mzuri, anang'ara, anapendeza kuliko wote. Akashangaa, mbona ni ghafla sifa kuzisikia. Hakujua kama ni nguvu za kioo. Siku moja asubuhi mapema, kioo kilivunjika. Oh mama, akaondoka kwenda kazini mapema bila kujali kujitazama. Zile sifa za kwanza zikapungua, maana hakujua ni nini shida. Kumbe nguvu ya kioo imepunguza uzuri wake. Akaanza kuhangaika kutafuta kingine. Wapo Wakristo zamani walipendeza, walivutia sana, bila kujua nini ni shida imewapata. Waliacha kusoma neno la Mungu, kibali chao kikapungua. Waliacha kufuata neno la Mungu, kibali chao kikapungua. Nguvu ya kioo ni neno la Mungu, nguvu ya kioo ni neno la Mungu. Ukiacha kusoma neno la Mungu, kibali chako kinapungua. Ukiacha kuishi neno la Mungu, kibali chako kinapungua. Hey dada, soma neno la Mungu, utajaa kibali. Neno la mama, soma hey, neno la Mungu, utajaa kibali ndani ya ndoa yako. Baba soma hey, neno la Mungu, utafanikiwa kazini kwako. Kaka soma neno la Mungu, hautakosea maishani. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu, nimeliweka neno lako Bwana, nisikutende mabaya. Kama ulimwambia Yoshua asome neno lako, astawi, atafanikiwa. Nami nimekubali kusoma neno lako Mungu, kusoma neno lako Mungu,